Disemba tutaenda nyumbani. Okay. Kabla Disemba na sisi tutakushughulikia. Nasikia? Vita mwenyewe ameanzisha na wabunge.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV. Guys, William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Hey, imagine pale alipokuwa akihojiwa hapo jana. Imagine kuna maswali ambayo alikuwa akiulizwa, anasema kwamba kuna maswali ambayo hafai kuyajibu. Hebu sikiza.
Na alafu jambo
Mimi nataka sitaki, kuna mambo sitaki kusema hapa. Nimeshakwambia huyo kijana mheshimiwa.
unatunza
Unaona watazamaji wangu? Niambie tu pale kwenye comment section unatazama ukiwa maeneo gani, kaunti gani, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu nataka nikuwekee sasa full video ukasikize kwamba vile the President of the Republic of Kenya alikuwa akiulizwa maswali pale.
Baada ya uchaguzi si tukaanza kazi. Mambo matatu yalitokea. Ya kwanza shida. Kesi kila siku kwa kesi. Oh. Itumbi amesema sijui ameandika nini, ameandika nini. Sasa tukafanya kesi, kaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya, umefanya, umefanya. Haya, tunamaliza kesi. Next, baada ya wiki moja Faruk PA, mtu mdogo amesema, amesema, amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro amefanya, amefanya, ameitisha mkutano sijui Kiharu, amepanga wabunge wengi, mbona amepanga wabunge, mbona, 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 naita Ndindi Nyoro. Tumeketi chini. Kesi. Haya, kuisha hiyo, Kimani Ichung'wah. Sijui amesema, amesema. Sasa mpaka nikamuuliza, ndugu yangu, wewe ni naibu wa rais wa Kenya. Blogger huyu Dennis Itumbi blogger, unasumbuana na yeye nini? PA ya ofisi mtu kidogo. Hawa vijana, sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, sijui mama mwingine, sijui anaitwa wa kutoka hapa ati alikuja, sijui anamwambia wewe unazungusha marinda sijui. Sasa nikamwambia, hii vita na kidogo kidogo ni ya nini? Just wait. Si umeniuliza swali?
kabisa.
So nikamwambia tafadhali tufanye kazi ya Wakenya. Tuache hii makesi kidogo kidogo. Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge. Hawa wabunge wenye kumuondoa bunge. Vita na wabunge, nyinyi wabunge. Kabla ya Disemba, msiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Wabunge ndio hawa. Wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema, Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti. Okay. Kabla Disemba na sisi tutakushughulikia. Nasikia? Vita mwenyewe ameanzisha na wabunge.
Kumbuka najulikana kama Hezbon kutoka Hezbon TV. Uwe na siku njema. Bye bye.